James SSETUBA, golikipa wa Ihefu FC, atueleze tu changamoto ya mchezo wa leo, lakini pia wamejipangaje kuelekea mchezo wao dhidi ya Young Africans, mechi ambayo inafuata Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mambo?
Poa poa.
Mzima?
Mzima.
Sasa hivi umekuwa na Kiswahili fresh tu.
Sio sana.
Sio sana. Tueleze nini kimewasibu siku ya leo? Mmepoteza mchezo mbele ya KMC na mchezo wa nne mnapoteza kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Siwezi kama mimi mchezaji binafsi kuzungumza makosa ya leo, hiyo inaenda kwa benchi ya ufundi, ila nadhani imekuwa bahati mbaya, imekuwa bahati mbaya tu.
Nadhani KMC waliwazidi sehemu gani hasa siku ya leo? Pengine ubora wao.
Nitasema imekuwa bahati yao, imekuwa bahati yao.
Kwa hiyo nyie kama wachezaji mnapokaa, kipi ambacho mnazungumza kuhakikisha kwamba mnaipatia timu matokeo?
Tunazungumza mengi zaidi kwa kulingana na timu kupata matokeo. Sema tu kama nilivyokuambia, ni ilikuwa bahati yao. Kama unaona tumejipush, tumejijaribu kupata matokeo.
Mna mchezo mwingine mbeleni dhidi ya Young Africans, hamuoni kama ni mchezo mgumu mkiwa mmetoka kupata matokeo kama haya?
Kwanza timu ambayo tutacheza nayo mchezo unaofuata timu kubwa na tunawaheshimu. Sisi tuko timu ndogo, tutawaheshimu uwanjani, ila discipline ni kila kitu.
Mmejipangaje sasa kuhakikisha mnapata matokeo, kwa sababu tayari umesema ni timu kubwa? Je, mnahisi itakuwa rahisi kwenu kupata matokeo?
Haiwezi kuwa rahisi, haiwezi kuwa rahisi. Kama nilivyokuambia, ili timu kubwa na tutafanya vile mwalimu atatuomba ama atatuelekeza, tutajaribu kufanya hivyo.
Mpaka sasa kuna kitu mmeadapt kutoka kwa mwalimu mpya ambaye ameletwa kwenu?
Ndiyo, tumeadapt na tunaendelea kuadapt na kuiweka kwenye mfumo.
Shukrani sana.
Asante sana.